Hujambo na karibu Teachkrest, mimi na udha wako Bi Kerubo. Leo hii tunataka tujifunze kuhusu tanakali za sauti. We are going to learn about ideophones. Na kama tunavyojua, tanakali za sauti ni tamathali za usemi ambazo hutumika kurejelea rangi, kwa mfano eusi, tititi, eupe, pepepe. Pia hutumika kutupa taswira ya sauti. Pia inaweza kutumika kutuonyesha mwendo ambao unaonekana na kadhalika. Hebu niwape baadhi ya mifano ya tanakali za sauti, nawe pia unaweza kuorodhesha kwenye kikasha baadhi ya tanakali ambazo unazijua. Lala, fofofo. Lia, kwikwikwi. Cheka, kwa kwa kwa. Anguka. Ikiwa ni mchangani utasema anguka tif. Ukianguka chini, pop. Ukianguka majini, ndani ya maji itakuwa ni chubui chubui. Leo mnasema besti chubui, hiyo chubui. Haya, unaweza kuwa na pia kulewa. Umekunywa pombe yako, utalewa chopi au utalewa chakari, moja yao. Hivyo kitendo kile cha kulewa, unalewa chakari au unalewa chopi. Ikiwa ni maji yameingia kwenye nguo, imeloa kabisa, itakuwa loa chepe chepe, loa chepe chepe. Eupe pepepe. Eusi tititi. Nyingine unaweza kuwa nayo ni zama, tuseme ndani ya maji, zama zi. Haya, zingine tulia tuli, nyamaza ji, nyamaza ji, nyamaza ji. Nuka, nuka fye, nuka fye. Nukia. Kwa mfano nina chapati hapa, inanukia vizuri, hivyo nitasema nukia. Bweka, kama ni mbwa anabweka, bwe bwe bwe, wu wu wu. Hivyo huo mlio wa mbwa utakuwa ni wu wu wu, lakini kwa tanakali ya sauti tunasema bweka, bwe bwe bwe. Haya, tuna furaha ribo ribo. Furaha mambo rebo rebo, mambo sasa walimu, mambo rebo rebo, mambo sasa. Ikiwa tuna furaha, wanafunzi wamepita mtihani, labda tumefikisha subscribers tuseme 10,000, nitakuwa na furaha ribo ribo. Furaha ribo ribo. Kisha kuna jaa pomoni, jaa pomoni. Labda ni maji yamejaa ndani ya mtungi, ndani ya kikombe, kokote pale itakuwa ni jaa pomoni. Haya, maliza, maliza. Kuna chapati hapa ndani ya kisahani changu, ikiwa nitakuwa nimezimaliza. Maliza, fyu. Maliza, fyu. Kora pi. Kwa Kikisii pi. Kwa Kiswahili ni maliza fyu. Chapua chap chap chap. Chapua chap chap chap. Legea, legea au kuregea itakuwa legea lege lege. Labda ni kiti, it's very shake shake, itakuwa regerege. Ponea chupu chupu. Sijui kama mliwahi soma hadithi fupi. Hata ilikuwa ni hadithi fupi ama ni riwaya kwa anwani Kaponea Chupu Chupu. Kitabu kizuri sana. Haya, kisha kuna kujifunika gubigubi. Funika gubigubi. Funika gubigubi. Mwagika mwa. Mwagika mwa. Labda ni maji yamemwagika mwa mara moja. Tiririka, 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 tiririri, tiririri, tiririka, tiri. Dondoka, ndo, ndo, ndo. Dondoka, ndo, ndo, ndo. Mulika, mwa. Mulika, mwa. Nyoka, tswa. Kama nguo ya mwalimu wetu Bi Kerubo imenyoka, tswa.
Twa. Imepigwa pasi kanyoka. Twa. Ukianguka sarafu, yani pesa ikianguka chini, kama sasa nina kipochi hapa na ndani kuna vijisenti, kuna sarafu some 15 shillings. Zinaanguka tang, anguka tang. Puliza, ukipuliza panda itakuwa puu puu. Kwa mfano Yesu akija watapuliza panda puu puu. Jesus is coming again. Puu. Aya, kunaanguka kwa kitu chepesi, itaanguka kacha kacha. Labda ni karatasi, kacha. Anguka kwa kitu chepesi ni kacha. Kuteleza, prrr, teleza, prrr. Sijui kama umewahi teleza. Kwanza dufu mparoro. Prrr. Haya, kisha kuna mchuzi, soup, rojo rojo. Mjuzi, rojo rojo. Matatizo, tipi tipi. Kuchoka tik. Nimechoka tik. Kama mimi nimechoka kusema kweli, ha? Nimekuwa na mitihani ya kidato cha 3 na cha 4. Karatasi 3 kwa lugha ya Kiswahili. Alafu kwa kidato cha 4 nafunza jiografia karatasi 2. Nina grade ya 10 ambapo nafunza Kiswahili fasihi. Pia tumekuwa tukisahisha ICT. Alafu mwalimu wangu, mwalimu mwenza, nilimpa CSL, Community Service Learning. Na ni mgonjwa. Hivyo nimechoka kuchoka kabisa kwa sababu kupambana kusahihisha ile kazi, nimechoka tik, nimechoka tik. Oh? Ningetamani sana nipate mahali niende nikajipumzishe hivi, na hicho ndicho kinanisukuma mimi niweze kutamani plot ya kule pwani, beach plot, nijenge kule, nijivinjari kidogo, nipunge hewa, nipigie mwili pole, kwa sababu nimechoka tik, nimechoka tik. Haya, kusaga tikitiki. Kusaga tikitiki, labda ni vitunguu saumu, tangawizi, nikiswaga ndani ya kinu nikitumia mchi itakuwa ni twanga tikitiki. Bingiria, bingiri bingiri, labda ni gari na bingiria, bingiri bingiri. Dunda, du du du. Kama kuna mwanafunzi aliniambia kwamba ana anxiety attacks. Ikija anasikia moyo wake unadunda sana, unasukuma damu kwa kasi. Du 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 du. Anasema baby ukinisikia sijui kija juu. Oho. Haya, kisha kuna funga ndi. Funga ndi. Kata kata kata. Kuna mtoto ukimuuliza unanijua? Anakataa kata kata. Anakataa kata kata. Vunjika vunjika, labda ni kalamu kenye kenye. Vunjika kenye kenye. Haya. Ukianguka mahali pagumu, pu pu. Ukianguka mchangani, tif. Ukianguka matopeni, pwa pwa. Haya, kisha kuna lewa, tukasema ni chokari au chopi. Jaza pomoni, bingiria bingiri bingiri, maliza fyu, zaba kofi pa, safa kofi pa, unazaba mtu kofi pa. Kwa mfano katika riwaya ya Kena Wasike kwa jina Fumbo la Baba, kuna mhusika anaitwa Katila, msimulizi mwenyewe alizabwa kofi na mamake pa pa. Beba hobela hobela, Beba hobela hobela. Nimebeba begi langu hobela hobela. Aya, kodoa kodo kodo. Kodo kodo. Kodoa kodo kodo. Tuna kodoa kodo kodo. Bweka tumesema bwe bwe bwe. Kata kata kata. Vunjika kacha kacha. Kuna kitu kingine tena? Teleza prrr. Zama majini z. Eupe pepepe. Funga ndi. Lowa chepe chepe. Lala fofofo. Kata kata kata. Pigwa kitutu, pigwa kitutu, pigwa kitutu. Du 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 du. Pigwa kitutu. Natumai hadi hapo umeweza kujifunza tanakali ya sauti. Nipe tanakali zingine ambazo unazijua, na hata ukiweza weza kuandika tanakali za sauti zilizomo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa mfano, you laugh, ha ha ha. Johnny, Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. Telling lies, no papa. Open your mouth, ha ha ha. So when laughing in English, we say ha ha ha. What about crying? Let me know. In Ekegusii language, we also have ideophones, and these are some of the things that are not actually documented. Yeah, it can form a basis for just appreciating our languages. Sometimes people ask, you're learning about these ideophones, tanakali za sauti zimekusaidia nini, ama you were just wasting your time? No, you weren't. Because you have been saying for a very long time that most languages are not researched. So it's by us appreciating the little things like tanakali za sauti, it makes the class fun. It's not every day that we're going to learn about kelezi and whatever. These things make compositions, they make our conversations very lively. They give us a clue and a picture of what was happening. Yeah, even your descriptions to be real. Yeah, so that's why we do use ideophones. They're very important. So kama in Ekegusii we say kagunse pu. Ritoke likagunse pu. Teresa prr. Seka ha ha ha. Hey, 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 hey. Okay, that was a brief catch up. I believe you've enjoyed the lesson just like I did. Yeah, so that's it. That's it. That's it. That's it. All right. There are others here I've found. Kutopata ngo, sikupi ngo, hutakiona ngo. Aha, teketea, teketeke. Kama leo nilikuwa nachoma blanketi fulani, hivyo nikichoma itakuwa ni choma. Naam, itachomwa alafu iteketee, teketeke. Kumbatiana, patu patu. You hug each other, patu patu. Piga po, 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 po. Piga po au pigwa kitutu. Kuna lewa ndi. Huzunika mpwito mpwito. Can I be sad? Mpwito mpwito. What else do we have? Vurugika. Vurugu vurugu. Vurugika. Vurugika, vurugu, vuguru, vurugu, vurugu. Pukutika, like when you shake a tree, yeah, which has water na imenyeshewa, so kuna ile interception of the water droplets. Sauti ambayo itatolewa ni pukupuku, puku, pukutika, pukupuku.
Walijaa teletele. They were filled maybe beyond capacity. In Kiswahili we say walijaa teletele. Ikapasika, ikapasuka lo. Aha. Panda pu. Kuikereza silisili. Pingu na silisili zikaanguka lo lo. Silisili ni nini kwa Kisii? Chinyororo. Pingu na silisili, zile pingu za kumshika mtu zikianguka chini hutoa sauti aina ya lo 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 lo. Kunyapa pa pa pa. Timua mbio. Ti, ti, ti. Giza limetanda. Giza totoro. Naam. Kwa heri. Zidi kusubscribe, kushare, and thank you for the 3,000 plus subscribers. Yeah, I think by the time I'll be posting this, we'll be at 3,000. Yeah, let's spread the Kiswahili message.